Mwisho upo, mwisho upo, mwisho upo, mwisho upo, mwisho upo, mwisho upo, mwisho upo.
Mahakamani.
Mwisho upo, mwisho upo, mwisho upo.
Malezi machakani.
Mwisho upo, mwisho upo, mwisho upo.
Yake.
Mwisho upo, mwisho upo, mwisho upo.
Cha mke wake.
Mwisho upo, mwisho upo, mwisho upo.
Na wazazi wake.
Hodi. Karibu, mko wapi?
Niko huku nyumbani nafua.
Oho.
Ah, Nzuri, shikamoo.
Ah, habari yako? Mama jambo. Bonge.
Bonge, unasababishwa.
Jambo. Jambo Bonge.
Sema sijambo.
Mambo.
Poa.
Baba jambo. Huyu bwana yuko wapi?
Huyu bwana akatoka.
Ndio.
Kaenda kazini huko kushona.
Tangu asubuhi au?
Ametoka mida mida tu, tulikuwa tunatumia chakula, akaniaga naondoka.
Okay.
Eh.
Basi akija mwambie mimi nilifika hapa.
Ah, nitamfikishia ujumbe.
Sawa sawa.
Umpige nani mtoto wangu picha sana.
Siku. Na yule nimpiga mwingine.
Eh, yule ni mwingine.
Mweke basi. Hapa hapa. Bonge. Bonge. Kaa sio picha. Hebu weke na hapa. Eh. Na shati uteremshe kidogo hapa. Mweke sasa. Kaa Bonge. Ona ona kamera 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 Bonge kamera, mwache mkono, mwache mkono. Kamera Bonge. Hapa tayari. Sasa tayari.
Karibu shemu.
Asante asante.
Karibu.
Asante.
Huwa si haba. Ndio maana huwa nakupenda sana.
Hilo neno kusema huwa nakupenda sana, sitaki kuzungumza kwa sababu ungesema kwamba hivi huwa tunapendana sana.
Mimi nakupenda zaidi. Kweli?
Wewe unanishinda mimi?
Mimi nakupenda ukweli kabisa kutoka moyoni kwangu.
Ninapokuwa na wewe muda wote naona dunia yote yafika mkononi mwangu. Furaha yangu ni wewe. Muda wote nahitaji kuwa na wewe, si kingine.
Na mimi napenda kuwa na wewe siku zote za maisha yangu. Sipendi uwe mbali na mimi. Nakupenda kweli.
Kweli? Napenda muda wote tuyazingatie maneno yetu.
Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu atujalie atupe maisha mema na marefu pia.
Mungu yupo pamoja na sisi muda wote. Hilo msihofu. Nadhani atakupa baraka tele kwa kudumisha mahusiano yetu.
Akupe na familia njema zisiwe na
Kwenye familia tena? We. Kweli?
Kweli. Au wewe upendi kuitwa baba? Sema bwana, acha kufikiria.
Napenda. Mimi napenda. Tena tamani mtoto wa kwanza awe wa kiume.
Mimi napenda wewe wa kike.
Hawa watoto nao watakuwa wameenda wapi? Hawajui kabisa kwamba baba atakuwa amekuja amechoka. Wewe Asumani! Asumani! Wewe Asumani! Wewe Juma wewe! Wai wai wai! Hivi vitoto vingine kama ni laana, yaani haviangalia hata mazingira. Hii sio. Nije nivizabue nitavifukuza kama mama yao nilivyovitimua humu ndani. Wewe Juma! Hebu wai! Ala! Mpaka mnaleta kero, watu wanakuwa wanashindwa hata kuingia mandani kama vile nyumba sio ya kwangu.
Shaba.
Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa mimi kwa rafiki yangu hapo nilikuwa nacheza.
Haya, fungua. Wai.
Kaka Asumani alibeba funguo akaenda nao kuvua ziwani. Alisema pia ameenda na rafiki zake kuna nini kuvua samaki.
Maana yake yeye mkujua kama mimi ninarudi na kwa nini kukupa sasa funguo kama alijua naenda ziwani?
Alikataa, aliniambia tutaipoteza kwenye michezo kwa nilikuwa nacheza.
Yaani nyinyi watoto mnajua mtanichanganya. Juma wewe na kaka yako mtanichanganya.
Ah.
Baba, mwenyekiti wa kitongoji alinipa hapa barua akasema kwamba eti ukija nikupatie.
Na alisema ni ya nini?
Baba, mimi sijui, yeye alinipa tu, amesema ukija nije nikupatie.
Haya, kija wewe. Ah, ah. Au mmeiba?
Hapana baba.
Si upumbavu lakini sasa jamani. Eh? Sasa hivi hawa serikali wananitaka mimi nini?
Baba, mimi sijui.
Ah, kimya. Baba mimi si fyoto, baba mimi si fyoto. Hii si mambo ya matatizo haya sasa mimi. Sasa watoto wangu nimewazaa mwenyewe, mahakamani niitwe mimi. Hivi nyewe ni faida ya serikali au ni faida yangu mimi? Hebu toka. Hebu njoo kwanza Juma. Wai. Nisikilize, sawa? Nenda ziwani kamuite kakako Asumani, mwambie aje hapa nifungulie niingie ndani. Ah! Lakini serikali inapenda kutunyanyasa sisi ambao hatujiwezi jamani. Eh? Sasa ni nini hii vikosa kuitana itana au wameshagundua kwamba mimi saizi ninalima? Washindwa kuwapelekea matajiri ambao samaki kama hizo wanaenda kutoa hela. Sasa mimi nitatoa nini sasa? Ah. Huu ni upumbavu. Hivi yaani mambo mengine kama haya mimi.
Asumani, leo tukavue twai. Twendeni, twendeni, twendeni.
Kwa hiyo muda wote hauamini kuwa mimi nakupenda, sio?
Unajua upendo wenyewe, kuna ule upendo wa kuonekana tu mbele ya macho ila ndani haupo.
Mimi upendo wangu sio kuonekana mbele ya macho ndio maana uko moyoni.
Asante kwa kuwa unanipenda kutoka ndani ya moyo wako, nami pia nakupenda sana.
Basi tuoge. Ah, usije ukanishtua tena.